وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحد. كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunaendelea kuwasilisha shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha tukaweza kukutana katika siku hii ya leo katika miongoni mwa masiku tukufu, na hasa ikiwa ni katika iftitah, sherehe ya ufunguzi wa nyumba katika ishara na katika matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo na makusudio ni kuja kufungua msikiti ambao ni sehemu ya ibada kwa ajili ya waumini. Kwa hivyo insha Allah tutafungua kwa kupata Qur'ani tukufu. Naam. Ratiba qaima ambayo nayo hapa ikielezea vipengele ambavyo tutavipitia katika shughuli yetu. Kwanza ni tukio zima la ufunguzi wa msikiti, lakini vile vile kuna kuwasili mgeni rasmi. Tuna mgeni rasmi ambaye atatupa kalima na kutupa mwongozo katika swala zima la ufunguzi wa msikiti. Vile vile ziara ya mgeni rasmi, kipengele ambacho kinafuata. Halafu tutakuwa na dua ya ufunguzi. Vile vile tutakuwa na Qur'ani tukufu na tutakuwa na kalima ambayo itatolewa na kiongozi ambaye atatajwa. Vile vile tutakuwa na risala ya ufunguzi wa msikiti. Pia tutakuwa na hutuba ya mgeni rasmi. Halafu katika vipengele vya mwisho tutakuwa na dua ya ufunguzi, halafu itafuata adhana. Nadhani itakuwa ni adhana ya sala ya dhuhuri. Halafu nukta ya mwisho itakuwa ni nukta ya kupata dhifa kwa wageni wote waliohudhuria, walioalikwa. Kwa hivyo inshallah tutaanza na Qur'ani tukufu itakayosomwa na Qari Mundhir Qasim Khalif. Namuomba apite mbele atusomee hiyo Qur'an inshallah. Naam.
Sasa msikize shehe mmoja darasa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kwanza kuna dua ufunguzi au sio? Qur'an au
Kuna Qur'ani
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
tumeruka dua,
بسم الله الرحمن الرحيم.
basi tutakuja kwenye dua. Naam.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر
Dua ya ufunguzi, Sheikh Abdurrahman yupo?
Abraham yupo lakini kashakimbia. Hata yoyote aliyokuweka mwekeni.
ويتم نعمته عليك ويهديك
Sasa itabidi umtaje wewe, maana wewe ndio unaowajua.
Huyu hapa kasema
صراطا مستقيما
Na
huyu Sheikh Abrahman mwenyewe huyu hapa, lakini kasema hapa haiko mtu yoyote tu.
ehe
وينصرك الله نصرا عزيزا.
Sikiliza shehe kidogo. Hapa tulipo sisi, mimi ni mama msikiti,
ehe
هو
niko mji huu wangu.
ehe
الذي
Hapa mji huu una watu wa majirani wa hapa.
أنزل
aha
Sasa katika ushiriki nataka kila mmoja ashiriki kwa nafasi yake.
السكينة في قلوب
naam naam naam,
Tumtafute mtu mmoja wa hapa
ndio ndio.
المؤمنين
basi aingie hapo. Hiyo nafasi yangu mimi nimeshai.
Wewe Sheikh Abdul si mtu wa mji huu?
في قلوب المؤمنين
Wewe si mtu wa mji huu?
Sisi tuko Mwanzo Mgumu Cheka.
Kule tunakuja.
ليزدادوا إيمانا مع
Sasa mimi ngoja nikuletee yule kijana aje hapa tuandike jina lake.
Sio jina, aenda akasome dua.
Ndio huyo.
إيمانهم
Tufanye haraka, huyu anamaliza kwa sababu Qur'an.
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات
Nachukua nafasi yangu ya kuomba dua hapa.
Jina nani?
جنات تجري من
Alui Mshihiri.
Ali Mshihiri.
Alui.
تحتها الأنهار
Alui.
Ali Alui.
خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Ali Alui Alui.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه
Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Niko najua hii ni ndoa.
وتوقروه
Ndio. Lakini baada ya hapa ni rasmi kupita kwenye.
Kuna katiba nimepewa.
وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Mazungumzo yote hapa shingo pesa hakikisha imewaka.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Naam, baada ya kupata Qur'ani tukufu, maneno ya Allah yakishajiisha na kutukumbusha katika masala mbalimbali ya kheri. Inshallah tunaendelea, na kabla hatujapata dua ya ufunguzi ni kwa shughuli iliyochelewa kidogo kwa mujibu wa taarifa tuliyopewa.
على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا إنك الرؤوف الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله.
Naam, alhamdulillah. Baada ya dua inshallah tunaendelea na shughuli yetu. Vile vile kuwa tumepata bahati ya kuhudhuria mgeni wetu katika waumini, ndugu yetu Sheikh Yusuf kutoka Suria. Kwa hivyo tutampa dakika mbili walau asimame asalimie waumini na waumini pia wapate kumuona inshallah. Naam Sheikh, nuri kalima biikhtisari walau kalimatayn tusallimu jamaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام على هذا الحضور الكريم الذي أنعم علي بمعرفتهم وتجهزهم، والسلام على الشيخ
Hichi kimoja utakibandika kwenye wave ya nani, wave ya mic.
مبارك الذي عرفني بهذه المسلمين بشكل صحيح.
Ili nisiwe shida. Hichi hapa tukibandikia kwenye au mbandikia, akimaliza utaibandika kwenye mic yako.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله وعمل صالحا. نشكر من ساهم في بناء هذا المسجد، ومن صنع فيه معروفا، ومن سيصلي به، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Naam, shukran, barakallahu fik. Nasema kwanza anasalimia watu wote waliohudhuria na vile vile anatoa shukrani kwa wale waliosimamia katika masala ya ujenzi kwa kutumia gharama zao za pesa. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe na awajaze kila la kheri, lakini na sisi sote ambaye tumehudhuria vile vile atujalie kila la kheri. Naam, tunaendelea inshallah. Tutapata kalima ikiwa ni sehemu ya nasaha kutoka kwa Imam wa Jamia Istiqama Sheikh Mbarak. Atasimama kwa ruhusa yenu kwa ajili ya kutoa kalima inshallah. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna hamdalillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salatullahi alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya kuendelea inshallah, tuna mgeni wetu Mheshimiwa Sheikh Said Salim. Karibu sana waheshimiwa viongozi, mashekhe, waimamu na wageni mbalimbali waalikwa. Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutujalia kufika katika shughuli hii ya kuja kushuhudia katika miongoni mwa zile alama za kuwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni zipi? Tunaweza tukajiuliza alama gani sasa sisi binadamu tupo, lakini alama kufika katika mji kama sisi Waislamu tukakuta kwamba tunashuhudia kuwepo alama sehemu ambayo anakuja kutukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala baina ashiyatin wa duhaha, usiku na mchana, na si jingine ni nini? Msikiti. Kwa hili jambo la faraja. Lau kama mathalan Tungechukulia au tungejalia kwamba leo hakipo hichi kituo na sisi tukawa labda ni miongoni mwa wasafiri wapita njia hii, tunaelekea katika shughuli zetu, halafu katika kusafiri huko na safari zetu tukakuta sala imetuingia, mathalan sala ya dhuhuri. Naam, anaweza kusema lakini Waislamu si popote wanasali kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika miongoni mwa mambo matano aliyopewa, moja ni wa innama ju'ilatil ard masjidan, si ndio? Popote anaweza kusujudu. Naam, tunakubaliana, lakini hadhi sawa popote, lakini hadhi ya msikiti haiwezi kulinganishwa na. Sasa hebu mimi na wewe tuchukulie safari hiyo moja kwa moja, tumetoka sasa, adhuhuri imeingia, tumefika eneo hili na msikiti hamna, tungeswali, lakini bitainani katika kalbi, katika utulivu wa moyo vipi? Bila shaka mimi ndo kasema laiti ungekuwa msikiti hapa, nadhani tungesema hivyo, si ndio? Wa fi'lan waqa, na imetokezea kwamba msikiti upo tayari, alhamdulillah, kwamba msikiti upo, walillahi alhamd. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru, jambo la kushukuru kwamba alhamdulillah ni katika miongoni mwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka pia kuendelezwa, kutajwa utajo wake, tena kataja katika msikiti, tena akatoa tahadhari kubwa sana, tahadhari kwa kusema waman mana masajida lillah an yudhkara fi wasaa fi kharabiha, yupi ambaye ni nani dhalim mkubwa ambaye nani mwenye kuzuia kutajwa jina lake Allah Subhanahu wa ta'ala katika msikiti. Kwa hiyo taban ni jambo la faraja, ni jambo la faraja kubwa sana. Kwa hiyo ala ayati hali tuseme kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tumshukuru kwamba atujalia sasa kuna kituo na kituo ambacho malengo yake taban katika itikadi yetu na imani yetu kwamba ni sehemu moja ya kwenda kuwasaidia jamii ya Kiislamu, na hili si jambo dogo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alishazungumza katika sura Tauba aya 17 na 18. Katika sura Tauba aya 17 kwamba Allah anasema ma kana limushrikin lilmushrikin an ya'muru masajid Allah, haikuwa kabisa, kana manfia, watu wa lugha walagha wanajua lugha kana manfia kwamba haiwezi kuwa, maana hichi kitu ni katika afala istimraria, haiwezi kuwa. Ma kana lilmushrikin, haiwezi kuwa kwa washirikina hata siku moja, an ya'mura masajid Allah, kwamba wao ndo wajiamrishe nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani shahidina ala anfusihim bilkufr, ili mradi kwamba ndani ya nafsi zao wanajishuhudisha kwamba wao tayari ni wenye kukanusha na kukataa katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun, kwamba Allah anasema hao katika moto watakaa milele. Lakini imekuja mbadala wake, nani ambao wanaamrisha nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala? Innama, imekuja adatul hasr, imefunga, hakika si vinginevyo. Innama adatul hasr imefunga kwa maana ni special, kundi maalum. Lipi hilo? Ya'muru masajid Allah, wale wanaoamrisha wanaoimarisha nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Man amana billah, ni yule ambaye mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Ulai walam yakhsha illa Allah, wa ata zaka wa aqama sala wa ata zaka, wakasamisha sala wakatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, na hakuwa na hofu isipokuwa ni nani? Kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'asa, hapa asa Kwa watu wanaosoma lugha, kama utaitafsiri vile mtu anapoanza kujifundisha lugha, asa huenda, lakini asa iliyotumika hapa sio huenda. Fa asa ay yarjuna, wanatarajia hao, ulaika an yakunu minal muflihin, kwamba watakuwa ni katika miongoni wenye kufaulu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika miongoni mwao.
Amin.
Kwa hiyo ni jambo la faraja, na tumuombe dua Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua maalum kwamba amjalie huyu ambaye aliyejenga, Allah amzidishie mema yake zaidi, na ambao kila alishiriki kwa namna moja nyingine katika kutoa ardhi, eneo, vile vile na Allah kila mmoja ampe la kheri. Barakallahu fikum wa jazakum khairan.
Naam, alhamdulillah. Kalima nasaha ambayo imetolewa na imamu mkuu wa Jamia ya Istiqama Chadibwa maarufu Pweza, maneno mazuri yamezungumzwa ambayo ndani yake kuna hekima kubwa, lakini pia kuna maana kubwa kwa wale waliojitolea na wakahakikisha kuwa msikiti unasimama ili watu wapate kuendelea katika kutekeleza na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti ni jambo kubwa mbele ya Allah, sehemu inayotekelezwa ibada. Na wakati tunaendelea, tumepata mgeni hapa maarufu mwenye wilaya yake katika upande wa dini, Sheikh wa wilaya Sheikh Abdallah Kaja. Naambiwa hapa kuwa ana dharura, kwa hivyo kapita mara moja kuja kushiriki, walau na yeye aonekane kwamba katika ile siku ya ufunguzi alikuwemo katika waliofungua msikiti. Kwa hivyo inshallah anaomba radhi kuwa ataondoka kidogo, lakini kabla ya kuondoka tutampa maiki walau atabaruku kuzungumza na Waislamu walau biikhtisar inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Tukufu mashekhe, mgeni rasmi,
Kuna kiti cha kwa ajili yako, chini kuweka chini yako kiti cha.
hadhirini wote,
Haya.
kwa hakika natanguliza kuomba radhi kulingana na ratiba zilivyokuwa ngumu kwangu. Kuna ratiba ya kwanza asubuhi nimemaliza, kuna ratiba hii, lakini baada ya dhuhuri natakiwa niwe DICC cha ng'ombe, na lakini nikasema siwezi kupitiliza. Nilianza darua hapa nikasema niruke hili jambo tukufu kubwa la ufunguzi wa huu msikiti kwa heshima ya Mungu na nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kupita kwangu msione kama ni utovu wa adabu, lakini nasikitika na napaswa yote niyafanye kwa sababu ya majukumu ambayo ninayo. Cha kwanza ni wapongeze waliojitolea ardhi na kujenga msikiti huu. Mwenyezi Mungu awatakabalie amali yao, na iwe amali hii ni sababu ya kupata radhi za Mola wao, na lengo lililokusudiwa insha Allah la ujenzi wa nyumba hii la kumtukuza Allah na la kupata thawabu na la kuwaekea waliotangulia. Mwenyezi Mungu insha Allah alitakabal na lipite insha Allah. Lakini la pili ni usie kwamba msikiti mzuri kama huu ambao umejengwa kwenye wilaya yangu, nimshukuru aliyojenga na kufanya hivi. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Mmetunawirishia mji wetu, mmenawirisha maeneo na nyoyo za watu, na Mungu akanawirishe na nyinyi nyoyo zenu, akanawirishe majumba yenu. Lakini pia waliotangulia ambao walishiriki au wazazi wenu walioshiriki, Mungu akawanawirishie makaburi yao inshallah, kwa baraka ya nyumba hii tukufu ya Allah. La tatu ni wahusie hasa Waislamu wakazi wa hapa. Waislamu, msikiti huu mzuri ni nyumba ya Mungu. Hapa ni mahala takatifu, ni mahala patukufu kuliko vitu vyetu vyote vilivyoko hapa. Kama tunajali na kuthamini majumba yetu kwa usafi, nyumba hii ni bora kuliko hizi nyumba zetu. Kama tunajali na kuziangalia vizuri nyumba, vibanda vyetu, vyumba vyetu, sehemu zetu za kulala, kupumzika, basi kujali huko kuwe kudogo Kujali kukubwa kuwe hapa, kwa sababu hii ndio nyumba ya Mola, ndio nyumba ya mfalme, ndio nyumba aliyokupa uhai akakuwezesha ukajenga hicho kinyumba chako ambacho unajisiri. Hii ndio nyumba kuu. Kwa hiyo Waislamu wakazi wa hapa, naomba mna dhima na nyumba hii, mna dhima na nyumba hii, mtaulizwa thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, mtaulizwa siku ya Kiyama na neema, na miongoni mwa neema kubwa ni neema hii ambayo nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupunguze baadhi ya mambo yetu, tuweke mfumo mzuri wa kuuendeleza, kuutunza na kuuimarisha msikiti ili malengo ya msikiti yatimie. Malengo ya msikiti ni kunyanyua utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malengo ya msikiti ni kuabudiwa Allah, na malengo ya msikiti ni kuwakusanya waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwajenga katika malengo kama khalifa katika hii dunia. Kwa hiyo niwaombe tusimamie malengo hayo. Kila ambaye anahusika yuko kwenye eneo hili ajue dhima yake, asiwaachie wenyewe wale. Wenyewe ni nyinyi Waislamu mlokaa hapa, ndio mtalala na msikiti huu, mtaamka na msikiti huu, na msikiti huu iwe ni sababu ya kupata pepo na radhi za Allah kwenu. Mwenyezi Mungu ajalie na atakabalie sana. La mwisho ambalo naweza kulisema, ili nalisema kwa nasaha za ujumla, Waislamu, kikija kitu cha nyumba ya Mungu tujitahadhari sana, na sheitani ni mwepesi kutuchezea, na anatuchezea mara kunajikuta kuna migogoro katika misikiti. Tujitahadhari sana, tusiwe sehemu ya migogoro kwenye misikiti, na ni hatari kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani aya kali na ngumu kabisa, anasema waman adhlamu mimman mana'a masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu wasa'a fi kharabiha. Mungu anasema nani dhalimu zaidi? Ukimsikia mfalme anauliza nani dhalimu zaidi, maana yake jawabu hutia mstari kwamba hakuna dhalimu zaidi kuliko yule anayozuia masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu, misikiti ya Mungu akafanya mambo akawa Mungu hatajwi vizuri, haabudiwi vizuri, misikiti kazi zake hazifanyiki vizuri. Wasaa fi kharabiha, na yeye akawa ni mtu mwenye mipango ya kuharibu misikiti. Huyo ndo dhalimu zaidi ambaye Mungu anamtafuta mkubwa wa dhalimu zaidi ya huyo hampati. Kwa ukisikia mgogoro wa msikiti, kaa kando, usiwe ukatafutwa na Mungu katika madhalimu. Hii ni wasia wangu ambaye naiomba sana. Ukiona kuna shida na mgogoro wa msikiti, mara mia wewe usiwe imamu, usiwe kamati, uwe tu muumini wa kawaida, ili mradi patulie. Ni mara mia, usiwe na cheo, lakini nyumba ya Allah itulie. Huu wasia wangu napenda kutoa kwenye misikiti yetu yote ya Kigamboni, na kusiwe na migogoro, na msikiti huu uwe ni kheri na thawabu kwa waliojenga na kwa waliowakusudia. Mwenyezi Mungu awatakabalie, na Mwenyezi Mungu inshallah awasamehe wa wazazi wetu na maiti zetu na maiti muslimina inshallah. Haya ndiyo yangu ambaye nawahusia, na tuendelee kuwaombea dua waliojenga msikiti huu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atakayekufanyieni jema mlipeni, mkishindwa kumlipa muombeeni dua. Sisi hatuwezi kuwalipa waliofanya jambo hili, atawalipa Allah, lakini sisi tuwaombee dua wao na maiti zao na waliowakusudia. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, na tuwaoneshe kwamba hamjakosea kutufanyia jambo hili. Mimi kwa nafasi yangu niwashukuru tena, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, lakini waombe radhi sana sana. Sina namna, natakiwa baada ya dhuhuri niwe DYCC Chang'ombe, yani maana yake natakiwa nikimbie kwa spidi kubwa, lakini yote ya kheri, na nimetia baraka katika jambo hili na kwa kila jambo. Na nimekuja na shekhe wa kata hii. Simama Shekhe Jamadi. Shekhe Jamadi ni shekhe wa kata hii, nimemchukua ili nikiondoka akae mahala pangu, na kwa yoyote yaliyohusu harakati ya Uislamu, masuala, baraza, jambo lolote, yupo Sheikh Jamadi, shekhe wa kata hii, yeye atabaki. Sheikh Alfani hayupo? Sheikh Alfani au nakuachia shekhe wa kata. Ehe, asante. Inshallah basi ni kwamba kila kitu kitaenda sawa inshallah. Yarana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma iftah lana bil khair wa qim lana bil khair waj'alna fihi al khair.
Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna shaqiyan wa la mahruma. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna wa ayatika al-'uzma an tubniya baytan fil janna liman bana hadha al-masjid wa liman amala fi hadha al-masjid wa liman sahama fi hadha al-masjid wa liman anfaqa wa tatawwa fi hadha al-masjid waj'al fihi jannata al-mathwa ya rabbal alamin.
Amin.
Wa sallallahu wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wal afwa minkum.
Barakallahu fik. Jazakallah khair.
Barakallahu fika wa jazakallahu khaira. Inshallah tunashukuru Shekhe wa wilaya kwa kalima fupi aliyoitoa. Pia tunamtakia dua Allah mpeleke salama na mrejeshe salama inshallah. Na baada ya maneno mazuri yenye hikma ndani yake inshallah, tutapata risala ya ufunguzi wa msikiti itakayosoma na Sheikh Hamza Kadar. Inshallah apite mbele atupe risala inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Said Salim, Sheikh wa wilaya ya Kigamboni, Sheikh Abdallah Idi Almauzuk, viongozi wa taasisi mbalimbali mliohudhuria hapa, mashehe, walimu na maimamu wa misikiti mbalimbali mliohudhuria hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Awali ya yote, tunapenda kumshukuru Allah ambaye ametujumuisha hapa kujumuika katika ufunguzi huu wa msikiti.
Kuna kipengele ulikiruka mgeni rasmi hichi kipengele cha ziara kwanza ufunguzi, alafu ndo ndio ndani yake kisafi.
Allah atulipe kwa kuacha mambo yetu na kuja kujumuika wote kwa pamoja
Sawa.
Sasa tuingie katika ziara.
Baada ya risala.
siku hii ya leo kwa lengo la kufungua miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema katika Qur'ani yake tukufu aya ya 72, sura ya 72 aya ya 18, na kwa hakika misikiti ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi msimshirikishe na jambo na kitu chochote. Pili, tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kwa wageni waalikwa pamoja na mgeni rasmi Sheikh Said Salim kwa kuweza kuitikia wito wetu na kuugawa muda wake, kwani ana majukumu mengi, lakini aliweza kuugawa muda wake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ni dhahiri ndugu mgeni rasmi, una majukumu mengi, lakini uliugawa muda wako kwa ajili ya Allah. Basi Allah akulipe, akupe umri mrefu wenye heri na mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, msikiti huu ulianza ujenzi wake mnamo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2024 kutoka kwa mfadhili ambaye hakupenda jina lake litajwe. Allah amlipe kwa juhudi zake hizi na kufadhili ujenzi huu wa msikiti. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie heri zaidi kwa kujitolea kwake kujenga nyumba hii tukufu, kwani siyo jambo rahisi isipokuwa kwa wale walioruzukiwa kufanya hivyo kama alivyotekeleza jukumu hili la ujenzi wa msikiti huu. Allah amlipe zaidi. Hizo ni fadhila za Allah, humpa amtakaye, kama Allah alivyosema, ni fadhila za Allah humpa amtakaye na humnyima amtakaye. Surati Juma aya ya 4. Ndugu mgeni rasmi, Kipekee kabisa tunatoa shukurani zetu za dhati kwako na kwa yule aliyejitolea kujenga msikiti huu sambamba na madarasa mawili kwa ajili ya kusoma watoto wetu Qur'ani tukufu. Kwa hakika alitambua ya kuwa msikiti sio mahala pa kuswali tu na kutoa azana, bali ni sehemu ya kujifunza kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu ili watoto waweze kuendesha na kuipeleka dini yetu hii mbele. Ndugu mgeni rasmi, tunamuomba Allah amlipe kila laheri na amkunjulie katika mambo yake pamoja na kizazi chake kwa ujumla, familia yake kwa ujumla. Allah amhifadhi na amlipe kila lililo la heri. Ndugu mgeni rasmi, kwa hakika itakuwa ni ajabu, ni jambo la ajabu kubwa, ni jambo la aibu kubwa kama tutashindwa kumwombea dua huyu aliyejitolea kusimamia ujenzi huu wa msikiti hadi kufikia leo tunaufungua. Nyumba ya Imani pamoja na nyumba ya Imamu pamoja na maendeleo mengine ambayo yatanufaisha msikiti huu. Allah amhifadhi kila aina ya uadui, amkinge dhidi yake. Ndugu mgeni rasmi, malengo ya kituo hiki sio tu kusali na kuazini, bali kina lengo zaidi katika kunufaisha umma na jamii kwa ujumla kama ifuatavyo. Lengo mojawapo ni kujenga jengo la shule katika kiwanja kilicho mbele ya msikiti huu ili kuwa na kitengo na kitega uchumi cha kuendeleza kituo hichi, sambamba na kuwalea watoto katika misingi bora ya Kiislamu yenye kuendana na maadili ya Kiislamu. Pili, kufanya kuwa ni kituo kikubwa cha kuunganisha watu na jamii kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kuwa na malengo na mikakati ya kuendeleza kituo hiki, kila palipo na maendeleo hapakosi changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kituo chetu hiki kuna changamoto zifuatazo, kwani msikiti hauna mapato rasmi ya kuweza kujikimu, kwani ndio unaanzishwa kwa sasa. Kukosa fedha ya uendeshaji wa majengo kama ilivyoainishwa hapo juu. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa, kwa ruhusa yako, tunapenda kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa kila mmoja aliyefika hapa kuwa ni miongoni mwa wafadhili wa kituo hiki. Ndugu mgeni rasmi, pia tunaomba kwa ruhusa yako, tunaomba kwamba maendeleo na juhudi zote katika kituo hiki kuanzia misikiti na yote yanayotajwa hapo juu, Allah ayafikishe na yaendelee katika kama alivyopangwa na waumini walioanzisha hapa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na yote hayo tuliyozungumza, tunaomba kuunganisha na tangazo la kuwataarifu umma huu uliojumuika hapa kwamba Wote ambao tuna watoto au vijana wetu waliopo hapa, tunawakaribisha katika shule yetu ya Nasari pamoja na msingi Al-Wahidat Islamic School iliyoko pale Chabibwa. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kuwasilisha hotuba yetu hii na mengine mengi utapata kutoka kwa imamu mkuu wa msikiti wa Chabibwa. Naomba kuwasilisha.
Naam, baada ya risala iliyosomwa ambayo ina maelezo mengi yanayomhusu mgeni rasmi, lakini na sisi vile vile yanatuhusu na wakazi wa eneo hili. Inshallah tutapata ziara ya mgeni rasmi kwa ajili ya kuingia ndani ya msikiti na kutizama mazingira na katika eneo lote la msikiti, lakini pia hatua ya mwisho itakuwa ni hatua ya ufunguzi wa msikiti. Kwa hivyo tutamuomba mgeni rasmi na watu wake wasimame kwa ajili ya ziara hiyo fupi ya kutizama mazingira ya msikiti ndani, nje, halafu mwisho tutakuwa na kipengele cha kufungua msikiti.
وأجمل الناس مقلال من الكلم، وأفصح القول إيحاء بغير فم، وأفقر الشعر شعر ما به عظة، وأثمن الشعر ما يبنى على الحكم، وأحسن الناس من للناس أنفعهم، وأسوأ الناس زهاد بذي رحم، وأسعد الناس من يحيا على أمل، وأتعس الناس ميال إلى الألم، وأكمل الحسن مرسوم ببسمتنا، ويخدش الحسن وجه غير مبتسم، وأصدق الصحب من في العسر تبصره، وأكذب الصحب من في الضيق عنك عمي، وأصعب الجرح جرح الروح أحسبه، وأهون الجرح سيال ببعض دمي، وأعظم الصبر صبر المرء يتبعه، حمد وشكر وتسليم لذي الكرم. ويهرم المرء إن شخت عزيمته، ولا يؤول أخو حزم إلى الهرم. كم من فقير صحيح طاب مرقده، وكم ثري من الأوجاع لم ينم، وكسرة الخبز في أكناف عافية ألذ طعما من السلوى مع السقم. وإن من مات من جوع يكابده، قتيل من بات مبطونا من التخم.
Inshallah tutapata adhana ya dhuhuri, kisha tutaomba waumini wote wajitayarishe kwa ajili ya sala ya dhuhuri inshallah.
كم من لسان بحلو القول يلسعنا، مما يدس نقيع السم في الدسم. كم قاتل لم يزل حرا بسطوته، وكم بريء رماه الضعف بالتهم، وكم رفيع سهام الليل تخفضه، وكم وضيع مضى زرا إلى القمم. من عامل الناس بالإحسان يملكهم، إن النفوس لتهوى كل محترم، ومن أساء فمحقور بأعينهم، من مفرق الرأس حتى أخمص القدم. وطالب العدل من معتاد مظلمة، كطالب العطف من ذئب على غنم. وبالغ المجد.
إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على السلام. حي على السلام. حي على الفلاح.
لك الحمد يا من بسطت اليدا، ويا من نرى جوده سرمدا. منحت الضعيف على ضعفه، ولم تحرم الليذ المجهدا. وقسمت في الخلق أرزاقهم جميعا، وملكك لن ينفدا. فكل لفضلك مستشرف، وكل يمد إليك اليدا. وفضلك يا سيدي واسع، فليس له منتهى أو مدى. إذا أوصد الناس أبوابهم، فبابك حاشاه أن يوصدا. قصدتك في كل ما أرتجي، فما خبت مذ كنت لي مقصدا. فلقت علينا الضياء مبهجا، وأجليت ديجورنا الأسودا. وأسعدت أفئدة طالما سعت نحو بابك كي تسعدا. لك الحمد ما سبح المتقون وخروا لأذقانهم سجدا. يسبحك الحوت في يمه، ويذكرك الطير إن غردا. يسبحك الصبح لما بدا، يحرك عثنونه الأبردا. يسبحك الرعد يا خالقي، يجلجل بالحمد إن أرعدا. لك الحمد ألهمتنا رشدنا، وسددتنا في سبيل الهدى. كتابك تنسب آياته على ظمئ القلب مثل الندى. عطاياك لم يحصها حاسب، وأنى يطيق ولو عددا. فألهمني يا سيدي شكرها، وفي الحالتين بأن أحمدا. أعوذ بوجهك أن أزدري جزيل العطايا وأن أجحدا. إلهي أجرنا ضلال الحياة وأرزأها والشقا والردى. ولا تكتتبن مع الأشقياء، ولا في سجل الندامى غدا. ورحمك بالروح إن أصعدت إليك، وبالجسم إن وسدا.
لك الحمد يا من بسطت اليدا، ويا من نرى جوده سرمدا، منحت الضعيف على ضعفه ولم تحرم الليذ المجهدا، وقسمت في الخلق أرزاقهم جميعا وملكك لن ينفدا، فكل لفضلك مستشرف، وكل يمد إليك اليدا، وفضلك يا سيدي واسع، فليس له منتهى أو مدى. إذا أوصد الناس أبوابهم فبابك حاشاه أن يوصدا. قصدتك في كل ما أرتجي، فما خبت مذ كنت لي مقصدا. فلقت علينا الضياء مبهجا، وأجليت ديجورنا الأسودا، وأسعدت أفئدة طالما سعت نحو بابك كي تسعدا. لك الحمد ما سبح المتقون وخروا لأذقانهم سجدا. يسبحك الحوت في يمه، ويذكرك الطير إن غردا. يسبحك الصبح لما بدا، يحرك عثنونه الأبردا. يسبحك الرعد يا خالقي، يجلجل بالحمد إن أرعدا. لك الحمد ألهمتنا رشدنا، وسددتنا في سبيل الهدى. كتابك تنسب آياته على ظمئ القلب مثل الندى. عطاياك لم يحصها حاسب، وأنى يطيق ولو عددا. فألهمني يا سيدي شكرها، وفي الحالتين بأن أحمدا. أعوذ بوجهك أن أزدري جزيل العطايا وأن أجحدا.
Warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunaendelea na ratiba yetu inshallah. Kabla swala kuna kipengele kimoja, alafu kisha tutaendelea na swala. Tumepokea shekhe, ikiwa ni shekhe anaotoka katika wajumbe wa mufti taifa. Kwa hivyo na yeye tukisharudi nje atapewa kalima kwa heshima yake na heshima ya mufti inshallah. Hivi sasa nitamuomba Ustaz Malik asimame ili aweze kumsimamisha mgeni rasmi, tupate hutuba yake walau kwa ikhtisari, kisha tuendelee na sala.
Tumsubiri hiyo dakika moja iliyobakiza.
Tuendelee.
Tuendelee. Nichukue mic kwa
Lakini
Kibosi.
Utakitoa utamwekea huyo. Jiandae na kuamsha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafiruna, amma ba'd.
Ndugu zangu Waislamu, nimepewa heshima ya kumsimamisha mgeni rasmi, lakini ni vizuri pia tukumbushane. Naomba nitumie sekunde chache tu tukumbushane. Sheikh wa wilaya alizungumza, na sisi tumekuwa umma bora kwa kukumbushana, kwa sababu tunasahau sana. Sheikh ametoa kisa pale akisema kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema ni nani ambaye ana kibri, yani kile kibri cha kuonyesha kwamba wewe una kibri kutokufata maelekezo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu. Na mimi nawakumbusha maneno ya Mtume ili tusiwe tunafanya vitu kinyume cha utaratibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man adhnaba wa huwa yadhhaq dakhala an-nari wa huwa yabki. Mtu yoyote linapofanywa jambo au linaposemwa jambo la maana katika umma, yeye akafanya dhihaka, yani akachukulia poa, kwa sababu sisi tunachukulia sana vitu poa. Mtume anaapa dakhala nari, wallahi wallahi, dakhala nari, huyo mtu wa namna hiyo ataingia motoni, wa huwa yabki, ili hali akiijutia nafsi yake na akisikitika kwa ule upuuzi aliokuwa akiufanya. Shekhe amehusia mambo mengi, waliosimama wamehusia mambo mengi. Moja ambalo mimi nalisema, huu msikiti umetengenezwa kwa viwango vizuri, tuutunze. Lakini pia kwenye nyumba za Mwenyezi Mungu kama alivyosema shekhe, tusilete migogoro, tusitafute sababu badala ya kustawisha dini, sisi ndio tukawa tunafanyaje, tunairudisha dini nyuma. Hawa waliofanya hivi wamefanya kwa sababu aidha ya mzazi wao, ya ndugu yao, au kwa mtu wao ambaye kwao wana heshima. Kwa hiyo ile heshima na zile thawabu zilizokusudiwa ni sisi ndio tunaweza tukafanya lile jambo likaenda mbele. Basi nisizungumze sana shekhe wangu, naomba nitumie muda huu kumuinua mgeni wetu rasmi alau tu atusalimie, kwa sababu mengi yamezungumzwa. Sheikh Said, tafadhali.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaleta wote hapa kutimiza ndoto ya mama, na inshallah awabariki nyote. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona natoa shukrani.
Naam, inshallah tumemwona mgeni rasmi kasimama kamkia watu katoa shukurani. Inshallah vile vile tunaungana na yeye katika kumtakia dua na kumtakia baraka za Allah zimfike huyo aliyemtaja, ambaye ndiyo muasisi aliyejenga jengo hili la msikiti. Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie na amjalie kila la kheri. Inshallah tutakimu patakimiwa hapa kwa ajili ya swala, kisha tutaendelea na ratiba yetu inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Tunamuomba inshallah mwenyeji wa eneo hili atusalishe.
الله أكبر.
لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Nini ratiba ya siku kufuata nini?
Takuwa na kalima kutoka kwa shekhe, halafu na dua.
Hapa. Sawa, basi nikaandae vyombo.
Naam, naam. Tunaendelea inshallah baada ya swala ya dhuhur, lakini vile vile tulipata kalima.
إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن.
Naam, tunaendelea inshallah. Tumepata mgeni shekhe kutoka BAKWATA Taifa. Kwa hivyo inshallah tutamuomba kwa heshima na taadhima asimame atupe kalima.
Wa alihi at-tayyibin at-tahirin
Eh,
wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd.
Kuleta sahani watu watatu wakakaa na kila mtu viti vitatu wakategemea utawezekana?
Ndo mtu mmoja akaja akanambia hivyo hapa,
Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kupata sala ya adhuhuri,
ingawa kutokana na hivyo walivyokaa itakuwa ngumu kidogo, manake itabidi watu hawa hawawezi kuenea kukaa viti vitatu, wengine watabaki.
lakini tukiwa katika jambo adhim, jambo kubwa sana katika maisha ya mtu,
Watu watatu kiti chake tena wanageuka tu hivyo inakuwa.
Yaani nakusudia vipi?
jambo la ujenzi wa msikiti na kushuhudia ufunguzi wa ujenzi wa msikiti.
Nakusudia kutokana na hivyo viti vilivyowekwa na watu wamekuwa wengi, kwa mpangilio huo wa viti vitatu, kimoja kiekue hapa, kingine kiekue hapa, wengine watabidi wakae nje ya eneo hilo.
Miongoni mwa amalun salih,
Tutawapeleka kule barazani, wale wengine tuwawekee barazani.
Aha.
mambo mema mazuri
Basi haya.
ya mtu kuyatanguliza katika dunia yake kuendea akhira yake ni kujenga msikiti.
Naam, inshallah.
Na moja katika kazi njema na nzuri ni kusimamia shughuli za msikiti, kuwa imamu msikitini, kuwa muadhini msikitini, kuwa mtunza usafi msikitini, kuwa mtoa fikra msikitini, kuwa na kamati ya usuluhishi msikitini. Hizo zote ni katika kazi muhimu zinazotakiwa kufanyika katika msikiti, na atakayejishughulisha na kazi hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa jaza yake fi dunya wal akhirah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man bana lillah masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Man bana lillah, atakayejenga msikiti, lakini pale akaweka kaidi, akafunga, akasema lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bana lillah, kajenga ikhlasan li Subhanahu wa Ta'ala. Sio ujenzi tu, na hata nyinyi mnaoshughulikia mkashughulika lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajengea, atawapa makazi mazuri huko akhera wanakokwenda. Kwa hiyo mwito wangu kwamba tutakase nia zetu katika kusimamia msikiti huu, tuupokee msikiti huu kwa mikono miwili, Na anayejenga msikiti siku zote yeye hana jambo wala hata kitu chochote msikitini hapo zaidi ya kuwaona watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na nyinyi mnaojengewa, kikubwa zaidi ni kusimamia hiyo ibada, na moja katika ibada ni kuweka majalisul ilmi, kuweka majalisul ilmi, vikao vya kielimu. Sasa hivi dunia inakwenda na elimu. Karne ya 21 ni karne ya kidigitali. Tuwafundishe vijana wetu, msikiti ukiwa kama ni kituo, wajifunze tehama, wajifunze lugha za kigeni kupitia msikitini, ikiwemo Kiarabu, Kiingereza, Kichina na lugha nyingine, kwa sababu unaona tumetoka masafa kuja huku. Huku zamani hakuna aliyekuwa akikutaka huku, hata ukimpa bure atakwambia tutaonana kesho na haji tena. Lakini leo huwezi kupata huku kwa rahisi rahisi. Maana yake dunia inakuwa inakwenda mbio sana. Sasa hawa vijana wetu hawa tuliokuwa nao lazima tuwaandae kwa maisha yao. Sisi tunamalizia watu wa analogi, sasa hivi ni vijana wa digitali. Tusipowalea vijana wetu katika digitali, tumewapotezea dunia yao, tumewapotezea future yao. Mheshimiwa Imam pamoja na kamati yako, lifikirie hili. Huo ndio mwito wangu. Lazima hapa msikitini kuwe na wakati vijana wanakuja wanajifunza kompyuta, wanajifunza hesabu, wanajifunza Kiingereza, wanajifunza Kiarabu, wanajifunza Qur'ani yao vizuri kabisa, ili tupate vijana wazuri wanaoweza baadaye kuja kuitetea hii dini yao. Lakini pia ni vyema ukaunda kamati inayohusiana na mambo ya usuluhishi. Sasa hivi ndoa zimekuwa shida, watu wanaoana asubuhi wanaachana jioni. Kwa sababu gani? Misikiti haijafanya kazi ya kusimamia waumini wao. Misikiti haijasimama kusimamia waumini wao, watoto wao, watoto wa waumini na waumini wenyewe. Lazima kuwe na program, barnamaj khasun kwa ajili ya wazee wanaokuja kuswali msikitini. Pia kuwe na barnamij khas kwa ajili ya vijana wao wanaokuja kuswali, kina mama na kina baba. Kamati ya msikiti ikiwa imesimama vizuri kwa ajili ya kuleta ustawi wa waumini wao. Muumini anakaa pale na familia yake. Wale kama hawakukaa vizuri wakigombana, sehemu yao ya kwanza kukimbilia ni msikitini. Imamu akisimama imara, ile ndoa haitavunjika, kwa sababu anawajua, mume anamjua, mke anamjua. Kwa hiyo yoyote atakayeleta udanganyifu, imamu atasimama imara kumweka sawa huyo mtu. Lakini misikiti haishughuliki kabisa na waumini wala watoto wa waumini. Hatimaye majumbani kule kuna tokota, kuna kurunda moto, ukivupuka unavubukia wapi? Wilayani, unakwenda mkoani, hatimaye mahakamani. Hao wote huko hawaishi na hao watu. Kwa hiyo ili jamii zetu ziende vizuri, ikiwemo suala zima la ndoa. Sasa hivi ndoa zinavunjika kama kitu gani sijui. Wanandoa wanatamani waishi bila ya ndoa, kitu ambacho ni hatari katika jamii. Fasadun kabir. Anajifanya yeye ni single mchana, lakini usiku atakuwa dabo, kwa sababu hataweza masharti ya kukaa bila ya kuwa na mke au mume. Ataingia katika fasadi katika ardhi. Kwa hiyo mwito wangu, kamati ya msikiti lazima iwepo, kwa sababu ndani ya msikiti kuna watu, msikiti kuna waumini, waumini wanawake, waumini wanaume. Itatokea siku moja hawakukhtalifiana, nani anawasuluhisha zaidi ya watu wao wa msikitini? Kwa hiyo kutokana na muda ni mengi yameshazungumzwa na mmeyasikia, basi na mimi sije nikawaongezea mambo mengi ambayo yakawa tena shida.
Niombe dua tu mwishoni, tuombee hawa waumini wa msikiti huu, tumuombee aliyejenga msikiti huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampandishe daraja, amlinde na shari za kila aina, ampe kheri katika maisha yake, na Mwenyezi Mungu ajalie eneo hili lote liwe katika maeneo mazuri ya kheri yatakayotoa watu wa kheri wa kusimamia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. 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 Amin.
Dhamana ni msikiti. Mahala pakiwa na msikiti pana amani. Adhana inayopigwa, kila adhana ikipigwa ni dhamana kubwa. Mashetani, madudu yanakwenda mbio kila wakati wa adhana, lakini pia viumbe wa Mwenyezi Mungu wanakuja, rehema za Mwenyezi Mungu zinashuka hapo msikitini kutokana na nini? Na adhana inayopigwa.
Haya, nadhani tayari watoto
Pigwa adhana, wanakuja viumbe wa kheri, malaika wa Mwenyezi Mungu wanateremka,
Ndio tumewatoa tumewapeleka.
aha.
majini wanakuja.
Basi nadhani nimeanza tu.
Watu ukisema majini watu
Kuna uisha.
Peleka chakula
wanashangaa sana.
watoto nao kanao.
Majini ni viumbe, wama khalaqtul jinna wal insa
Wanyanyuke sio?
Kuna pale pale hao wengine tena kunao kama
illa liya'buduni. Hao majini wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Wako majini wacha Mungu kuliko hata wewe, wala huwafikii.
Basi haya.
Na watu wanafikiri ukitaja jini maana umemtaja shetani, umemtaja ibilisi, umemtaja nini?
Tutawatangazia.
Hapana, kuna majini wazuri wazuri sana, mawalii wa Mwenyezi Mungu, wanafanya kazi hiyo kuliko hata wewe huwafikii hata seuze moja hiyo. Kwa hiyo msikiti ni mahala pa amani, mahala pazuri, pana zile kheri zake zinamwagika kote maeneo yote haya. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuombe dua kidogo, tuyataje majina yake Mwenyezi Mungu kwa mukhtasar, ili aweze kutupa haya tuliyokusudia, na kila mwenye nia yake njema basi aingize katika dua hii. Mwenyezi Mungu amfungulie mambo yake ya Rabbil Alamin.
Amen. Amen. Amen.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja al-qasid ya ghawthahu. Tuitikie, tunamtaja Mwenyezi Mungu, hatumtaji mtu, tunamtaja Mungu, na hizo shida zetu ziko kwake. Nyanyua sauti yako, nyanyua mdomo wako, nyanyua ulimi wako, umtaje Mwenyezi Mungu wako. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja al-qasid ya ghawthahu.
Ya Allah ya man jaa al-qasid ya
Bismillahi wa bihi badina walau abadna ghayrahu shaqina.
جلال
Ya habadha rabba wa habba dina wa habadha Muhammadun hadina.
جلال
Lawlahu ma kunna wala baqina inna da'unaka astajib amina. Allah ya Allah ya Allah ya man al-qasid ya Rabb.
القاصد يا
اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا.
جل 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 جل
نحن الأولى جاءوك مسلمين إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من القاصد يا. والمشركون قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا، وقد تداعى جمعهم علينا طبق الأحاديث التي روينا، فارددهم اللهم خاسرين إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من القاصد يا. والمشركون قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا، وقد تداعى جمعهم علينا طبق الأحاديث التي روينا، فارددهم اللهم خاسرين إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من القاصد. والمشركون قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا، وقد تداعى جمعهم علينا طبق الأحاديث التي روينا، فارددهم اللهم خاسرين إنا دعوناك أستجب آمين.
جل جل جلال جل جلال
الله يا الله يا الله يا من يا القاصر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك.
Amin. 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 Amin.
اللهم يا صريخ المستصرخين، يا غياث المستغيثين، يا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعرف حالنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا، فحسبك من سؤالنا علمك بحالنا.
Amin. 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 Amin.
وصلى الله وسلم على سيدنا نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين، والحمد لله.
Naam, alhamdulillah. Baada ya kupata kalima kutoka kwa shekhe pamoja na dua, maneno mazuri kayazungumza ambayo kwa kweli tunahitajika tuyafanyie kazi, na pamoja na yale yaliyozungumzwa na Sheikh wa wilaya, lakini vile vile na risala ilikuwa na maelezo mazuri ambayo yameelekezwa kwa uongozi wa msikiti. Nasaha kubwa zimetolewa kwa uongozi kujitahidi msikiti ubakie katika sehemu ya ibada na sehemu ya watu ambao kufundishwa zile ibada ikiwemo Qur'ani na masala mengine. Msikiti uwe ni sehemu tulivu ambayo mtu aweza kuja kuuliza masala ya ibada na masala ya khairati akapata jawabu, na sio sehemu ya kuanzisha mizozo na vurugu na tafrani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kila la kheri. Na vile vile tunachukua nafasi hii ya kutangaza ya kuwa vijana wale waliokuwepo zile safu za nyuma kule, basi tunawaomba waende wakaoshe mikono yao katika ile sehemu ya kutilia uzu, ikisha mtarejea katika sehemu zenu. Halafu kila baina ya watu watatu kutawekwa sahani moja. Tuna changamoto kidogo ya kwamba hatuna vile vikalio, mabusati na mikeka, lakini tutakaa katika maeneo yetu katika sehemu zetu hizo hizo. Kwa hivyo tutawaomba vijana waende wakatie uzu, wakaoshe mikono katika sehemu ya kutilia uzu, kisha watarudi watakaa katika hali ya kwamba kila penye viti vitatu kuwekwe sahani moja. Lakini vile vile watu wazima tutawaomba kidogo tuwatake radhi watu wazima. Kuna sehemu ya kuosha mikono pale alipo Sheikh Masudi pale na Sheikh Sultani. Kwa hivyo tunawaomba watu wazima inshallah, ni mtu wawili wawili, mmoja mmoja, wakaoshe mikono ikisha na kuna yaya maji ya kunywa Sheikh. Kwa hivyo tunawaomba inshallah watu wazima, watu wawili wawili waende wakaoshe mikono pale kisha turejee. Naam, kwa anahitaji kunawa, imezungumzwa hivyo inshallah. Nadhani imefahamika. Naam. Sheikh, shughuli hii tayari ishamaliza Sheikh.
Meza kuu atakuja hapa pananawisha.
Wananawishwa. Mmetayarisha mtu wa kunawisha? Naam, tunaambiwa hapa kwa meza kuu ya watu wazima inshallah kuna mtu especially anapita kwa ajili ya kunawisha. Tunamuomba basi aanze kunawisha kabisa. Sheikh, ikiwa uko tayari basi anza kabisa kunawisha.
Mchele uletwe, mchele, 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 mchele uletwe.
Kinondoni.
Ndio.
Mimi naitwa Ali Khamisi,
Ndio.
mimi naibu kadhi mkuu, lakini ndio ninayemsaidia mufti.
Ndio. Sawa sawa. Ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo nimekuja hapa baada ya kualikwa nije nishirikiane na wahusika katika kufungua jambo la kheri hili. Basi tumefungua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, Sheikh, labda unawaambia nini waumini wa eneo hili katika swala hili kubwa ambalo limefunguliwa leo?
Cha kuambia ni kwamba kwanza wapokee,
Naam.
halafu wathamini walichofanyiwa. Wamefanyiwa kitu kikubwa sana, na katika level ya juu, hadhi ya juu ukilinganisha na eneo, msikiti uko katika hadhi ya juu sana. Kwa hiyo katika usafi wasimame imara, lakini pia katika kuendesha msikiti waendeshe vizuri, kusiwe na migogoro, wa ule ubinafsi wauweke nyuma, wamweke Mungu mbele. Hilo ndio jambo kubwa.
Sawa sawa, waumini mbalimbali wanakutizama kupitia vyombo vyetu hivi, na kuna wengine wana uwezo labda, lakini hawajafikiwa na Mungu katika masuala kama haya, kutoa katika sehemu za mali zao katika kutengeneza mambo mazuri kama haya ambayo Allah ametuhusia na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini unawaambia?
Mimi ninawaambia kutoa si lazima uwe na kingi kama alivyokuwa nacho huyu bwana aliyejenga hapa. Basi hata wewe ukisimamia kule usimamizi tu, ukawahimiza wale watu wa msikitini kufanya kazi vizuri, ukasuluhisha magomvi palipokuwa na taa zimesumbua, wewe balbu ukanunua, ukiliona feni muite fundi aje atengeneze. Yote hayo na wewe unahesabika katika watu wanaoendesha msikiti na utapata fungu lako.
Sawa. Basi neno la mwisho kwa wasikilizaji na ama watazamaji wetu ambao wanafuatilia vipindi vyetu.
Neno kubwa ni kwamba tusimame imara katika kuchunga tabia njema. Kitu kilichopotea hivi sasa ni tabia njema, al-akhlaq, tabia njema. Dini inaonekana kama si chombo cha maana kwa sababu ya kukosekana au mmomonyoko wa maadili ulioingia kwenye jamii. Hilo ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo maadili, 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 maadili ndio dini. Ad-dinu huwa al-khuluqu, dini ni tabia njema katika kutunza mali, haki za watu, haki yako, wajibu wako kutekeleza, na mengine yote, kutunza familia yako kwa adabu, kuwafundisha adabu familia yako, ili katika mtaa ung'are, uonekane kama ni mfano katika maisha hayo.
Naam, sisi bana tunashukuru sana kwa uwepo wako na tunakukaribisha tena kwa mara ya pili.
Asante, na nitakaribia inshallah.
Asante sana.
Asante.